Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote ulipo duniani. Naamini Mungu anaendelea kukulinda, naamini Mungu anaendelea kukuchunga, naamini Mungu anaendelea kukupigania, naamini neema ya Mungu inaendelea kuwa juu yako. Basi leo nimekuja na topic au somo lenye kichwa kisemacho Mungu iko Afrika tu, Ulaya haiko. Siku hizi imekuwa ni ukikutana na mtu mahali fulani na ukaanza kumsimulia kuhusu habari zinazomhusu Mungu, atakwambia kwamba mimi Mungu nilimwamini wakati nilikuwa ningali Afrika, lakini kwenye hizi nchi hizi, kwenye mazingira haya, hapana, sidhani kama kweli Mungu yupo. Sidhani kama kweli kwenye hizi nchi hizi za Ulaya hizi, hapana, hapana, hapana. Sidhani kama kweli Mungu yupo. Lakini kabla hatujajiuliza, kabla hatujasema kwamba Mungu kwenye hizi nchi za Ulaya haiko, tujiulize sisi kama sisi tunamtafuta Mungu mara ngapi? Tumemtafuta Mungu mara ngapi kwa siku? Tumemtafuta Mungu mara ngapi kwa wiki? Mara ngapi kwa mwezi? Mara ngapi kwa mwaka? Tumemtafuta Mungu muda gani? Ni muda upi au ni siku gani tunaitenga kila wakati fulani kwa ajili ya kumtafuta Mungu? Ni muda upi? Ni muda gani ambao sisi kama sisi tunautenga au tunautenga kwa ajili ya kumtafuta huyu Mungu ambaye tunasema kwenye nchi za Ulaya hayupo? Unajua, tunasema kwamba kwenye hizi nchi za Afrika kwamba Mungu yuko kwa sababu tulikuwa tunamtafuta. Nakumbuka mimi wakati nilikuwa Afrika na watu wengine wengi ambao nilikuwa nawafahamu. Kuna watu tulikuwa tunakaa makanisani. Kuna watu maisha yao ni kanisani tangu wazaliwe. Kuna watu walikuwa wanakaa kanisani kuanzia siku ya kwanza au Monday mpaka hadi Saturday, siku ya kwanza hadi siku ya sita. Na hizo siku na siku sita zote hizo hakuna kunywa, hakuna kula, ni kuomba tu, kuimba. Tulikuwa tunaomba, tunaimba, tunatabiriana. Ni kweli hatukumtafuta Mungu sawa sawa na vile maandiko yanavyosema tumtafute, lakini uchache au kwa uchache ambao tulimtafuta kweli kweli, kuna namna fulani ya kimungu ambayo ilikuwa inatembea juu yetu. Kwa uchache ambao tulikuwa tunamtafuta Mungu kule Afrika, kwa mifungo, kwa kuimba, kwa kupatikana makanisani muda fulani wa kutosha, kuna neema fulani ya kimungu, kuna nguvu fulani ya kiungu ambayo ilikuwa inatembea juu yetu na kutuhakikishia ya kwamba Mungu yupo. Lakini sasa tumefika kwenye hizi nchi za Ulaya hizi ambako ni kama tuna kila kitu. Tuna makazi kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya tano tunapiga kazi. Kama uko kazini basi uko shuleni. Ifikapo siku ya tano, siku ya nne, siku ya ngapi hivi, basi kuna kacheki fulani katakuwa kameshaingia kwenye nini? Kuna kacheki katakuwa kameingia kama umeiweka kwenye nani, kwenye hiyo nani direct deposit zile za kubenki, kuna pesa yake itakuwa imeshaingia kwenye benki yako, au zingine umepewa kwenye zile sijui ndio debit card au credit card. Basi ikifika siku ya tano, siku ya sita ndo ni siku ambayo weekend ilikuwa ndo siku maalum ambazo tulitakiwa tuonekane makanisani. Lakini hizo siku tunazitumia kusafiri, kwenda kwenye masherehe, kwenda huku na huku, kwenda kwenye mambo yetu tunazifanya kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi. Unakuta sasa mwisho wa siku tunaendelea tu kulaumu kwamba kwenye hizi nchi Mungu hayupo. Hivi nikuulize wewe, unafikiri Mungu ambaye namjua mimi sio Mungu ambaye anaweza akajitokeza tu akajitokeza tu? Sisi tuendelee na mambo yetu, tuendelee tu kujifurahisha tu na mambo mengine, alafu Mungu ajitokeze tu ajitokeze kama hapana, hapana. Ni kweli wako watu kadha wa kadha kwenye maandiko ambao walipokuwa kwenye mizunguko yao, walipokuwa kwenye mambo yao, ni walikutana Mungu huko huko. Tukimsoma kama nani huyu nani Paulo, huyu Paulo huyu alipokuwa kwenye safari zake, alipokuwa kwenye safari yake kwenda kuwatesa watu wa Mungu, Humo humo ndo alipokutana pamoja na Mungu. Lakini na sisi hatuwezi tukasema kwamba acha tuendelee na mambo yetu, basi kama ni Mungu tutakuja kukutana huko mbele kama alivyokutana pamoja na Paulo. Hapana, tukifanya hivyo tuendelee tu na mambo yetu, basi na sisi tukizani kwamba tutakuja kukutana na huyo Mungu, basi utajikuta umekufa hata na huyo Mungu hujakutana hata naye. Ngoja nikusomee kitabu, ngoja nikusomee maandiko hapa. Kitabu cha Methali ngapi? Methali 8, Methali 8 mstari wa 17. Methali 8 mstari wa 17. Methali 8 mstari wa 17. Kinasemaje? Methali 8 mstari wa 17. Na wapenda wale wanipendao. Unasikia eh? Huyu ni Mungu anasema nawapenda wale, hajasema nawachukia wale wanipendao, anasema nawapenda wale wanipendao. Haya, inaendelea, tunaendelea, inasema hivi: na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaona, haijasema kwamba na wale wanitafutao kwa bidii watanikosa. Kumbe sisi hatumuoni Mungu kwa sababu hatujamtafuta muda wa kutosha. Hatumuoni Mungu, hatumuoni Mungu kwenye mazingira haya ni kwa sababu hatujamtafuta Mungu kwa bidii kama vile maandiko yanavyosema. Najua wengi wenu mna kila kitu, tuna kila kitu, friji zimejaa nyama za kila aina, kuna mabifu, kuna machicken, kuna makuku, ndo chicken hizo, kuna majuisi, kuna kila kitu. Sasa siku hizi kufunga inakuwa ni changamoto kubwa. Yaani unakuta mtu kwa ana miaka kama anaweza kama miaka mbili ngapi hivi hapa hajawahi kufunga hata siku moja. Sasa mwisho wa siku unaanza kusema Mungu sio kitu cha hiki. Yeye ni kujitokeza. Hapana, hapana. Tunatakiwa tumtafute. Ndio hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Ngoja nikusomee tena kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo ngapi? Mathayo ngapi? Mathayo 11 mstari wake wa 12. Mathayo 11 haya ya 12 nasemaje? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Unasikia? Tangu enzi za Yohana, tangu wakati wa Yohana, ni zamani sana, miaka mingi iliyopita mpaka sasa ufalme au Mungu kumpata ni kwa nguvu kabisa, ni kupambana kwa kila namna kumpata huyu Mungu. Okay, ngoja niendelee kusoma hapa. Ngoja nirudie tena. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu sio ni kitu tu ambacho unaweza kipata tu kwa namna ya wepesi wepesi. Hapana. Kupata ufalme wa Mungu ni kujibidisha, ni kama vile maandiko yalivyosema kwamba na wote wanitafutao kwa bidii, kwa bidii, sio kwa uzembe ndugu, kwa bidii wataniona. Kumbe unaona tukimtafuta tutamuona. Ni kweli Afrika tunasema kwamba Mungu yupo. Tulikuwa tunamtafuta watu, tulikuwa tunakaa makanisani, tumeishi miaka mingi kule kwetu Afrika kule. Kuna na wakumbuka kuna baadhi ya watu walikuwa wanakaa kweli kweli makanisa wiki nzima, hakuna wiki ilikuwa inapita hujafunga au hujaomba. Kila siku ya kila Friday tulikuwa tunashinda, tulikuwa tunaomba kanisani. Siku ya kila Friday au Thursday, siku ya nne na siku ya tano tulikuwa tunaingia makanisani, tunaomba, tunaimba, tunaomba, unasemaje? Unasema Mungu hayupo hapa? Sikia, ngoja nikwambie kitu. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo tu. Lakini kuna kiwango fulani nimemtafuta Mungu, nimemuona. Sikukuwa hivi mimi. Nimeona magonjwa fulani yakinitoka, yakiondoka. Nimeona namna hali nyingi mbovu ambazo zilikuwa juu yangu zilizokuwa zinaenda kwenye mwili wangu. Na unajua wako watu ambao walikuwa wana mawazo fulani ya kizinazina, tabia fulani za kujichua jichua, namna nyingi mbovu tu. Lakini baada ya kumtafuta Mungu kwa namna fulani, kwa uchache ambao nimemtafuta Mungu, Bwana Mungu tumemuona, Mungu nimemuona kweli kweli, nimemuona. Brother, usiseme kwamba Mungu hayuko. Mungu yupo. Ni wewe tu, ni wewe ambao unaenda kujifanya busy sana. Inapofika Saturday weekend ndio ilikuwa ni siku nzuri kabisa, ndio ilikuwa ni siku nzuri ambazo tulitakiwa tukae makanisani. Lakini hizo siku zote tunazitumia kusafiri kwenda huku, kwenda huku.
Alafu mwisho wa siku unaanza kusema Mungu hayupo. No. Sikia, wewe unayenitazama hapo, unaishi Marekani, unaishi Sweden, unaishi Norway, unaishi Australia, unaishi Canada, unaishi UK, unaishi Switzerland, unaishi South Korea, unaishi North Korea, unaishi China, unaishi Denmark, kokote kule unakoishi kwenye hizi nchi za wazungu hizi, tambua kwamba Mungu yupo. Usiseme kwamba Mungu yuko Afrika tu, hata hapa yupo. Ukimtafuta utamuona. Maandiko yamesema wazi kwamba na wote wanitafutao kwa bidii wataniona, hawatanikosa, wataniona. Ngoja niishie hapa. Nimalize tu kwa kusema kwamba Mungu yupo. Ulimtafuta Afrika ulimuona, na hapo ukimtafuta vile vile ulivyomtafuta Afrika, naamini Mungu utamuona. Nimemtafuta mimi, amenisaidia, amenitoa mizigo. Nilikuwa na namna nyingi mbovu zilizokuwa zinaendelea kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, yaani nilikuwa mtu kabisa ambaye nilikuwa nimejikatia tamaa, lakini baada ya kumtafuta huyu Mungu, nimemuona kabisa, nimemuona. Na niko hapa kukuambia na wewe kwamba ukimtafuta, kama aliweza kuniponya mimi, kama ameweza kunigusa mimi, hata na wewe naamini kabisa utamuona. Na wewe naamini utamuona, na utamuona kabisa, na utamuona. Basi ngoja niishie hapa. Nakutakia wakati mwema. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Tuonane wakati mwingine. Amen.